Hapa kocha huyo raia wa Nigeria anasema safari ya Tanzania kufuzu kwa fainali hizo haikuwa nyepesi.
Well, the journey wasn't easy. Because when I came, I think they
Safari haikuwa rahisi.
drew their first game 1 point.
Nilipokuja walikuwa na alama moja baada ya sare na Lesotho.
And we have the next game was Uganda, a very difficult match.
Halafu mchezo uliofuata ulikuwa dhidi ya Uganda, mchezo mgumu ambao kila mtu aliamini tusingepata matokeo.
Nobody expected even that we're going to get a point there. And we went to Uganda, we were able to pick that important point.
Lakini tulitoka suluhu ambayo ilitupa alama moja iliyosaidia sana kutuvusha hii leo.
I think also that point also contributed our qualification today. So it was not an easy journey.
Watanzania wawe na matarajio gani na kikosi chao kwenye fainali hizo zitakazoanza kutimua vumbi ndani ya miezi miwili ijayo?
Well, the expectations first, we have to be realistic. We're not going to be saying we're going to win the AFCON.
Tunapaswa kuendana na uhalisia. Hatuwezi kusema tunaenda kutoa taji, maana kuna timu bora kwenye michuano hii.
We have better teams in this tournament. But like I always believe, if we do what is needful, and what are the needful, we maintain our commitment, maintain our discipline, then I think we can do something.
Lakini kama ninavyoamini, tukifanya yale tunayopaswa kuyafanya, tunaweza tukafanya jambo.
Hivi karibuni zimeibuka tetesi kuwa kocha huyo amempendekeza nyota wa zamani wa Nigeria Austin Okocha maarufu kama JJ Okocha kwa msaidizi wake, na hili limekaa vipi?
No, Okocha is not a coach. I'm not looking for a new coach.
Hapana, Okocha sio kocha, wala simtafuti kocha mpya.
But even if we want to bring people, it's people that we add value to the national just bring it.
Na hata kama tuna mpango wa kuongeza watu, watakuwa wanaongeza kitu kwenye timu ya taifa.
It's not a coach. How can you bring Okocha? Okay, maybe they want to do after.
Sasa Okocha sio kocha, unawezaje kumleta?
No, it's not.
Sio kweli. Watu wanapenda kuongea na kila mtu yupo huru kuongea anachopenda na kutoa maoni yake.
Everybody is free to say whatever he feels and give his own opinion.